Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao ni wapambanaji sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao hawanaga shida kabisa na mtu yoyote. Na Zari the Boss Lady angeendelea kufanya issue zake, angeendelea kufanya mitikasi yake bila kujali nani angesema nini wala nani angetaka nini, bali aliendelea kuchakalika kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady ni kama vile watu wengi wameweza kumwataki sana baada ya Tanasha Donna Oketch kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, na kila mtu kuonekana kuongea yake, kila mtu kusema yake, wengine wakimdhihaki, wengine wakiongea maneno fulani hivi ambayo hayapo sawa. Lakini Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao ni strong sana na kutotaka kujua nani anaongea nini wala nani anataka kitu gani, bali yeye aliendelea kufanya mambo yake na bila kujali wananchi wanataka kitu gani. Na huyo bwana ndio Zari the Boss Lady, ambapo alionekana katika posti lake lilo hapo na akaonekana akiendelea na mambo yake ambayo ni ya msingi kabisa. So bwana, wewe utakuwa na maoni gani kutokana na kitu hicho hapo cha Zari the Boss Lady? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.